Mimi sina msalie mtume na mwizi au jambazi. Maana yake usipodili na huyu mwizi au jambazi, haya yote tunayozungumza yatakuwa hayana maana, si ndio? Kwani mara ngapi mmesikia kuna watu wanaenda na silaha za moto hata kwenye kibanda tu cha M-Pesa, wanajeruhi mtu, wanachukua 500,000 tu, wanampiga mtu risasi. Hamjaisikia? Kwa wale wakaliua mwaka 2021 nikiwa mkuu wa wilaya pale, siku moja majambazi wameenda, wanamjua jamaa mmoja na ng'ombe wengi, mchana saa 8 kama saizi, wana silaha za kivita SMG, majambazi 6, wakampiga mchungaji risasi begani hapo, wakategua bega hivi, wakachukua ng'ombe 337 wakaondoka. Sasa mimi nalalaje hapo ofisini? Hii ofisi itakalika? Nikasema hivi, sasa kwa sababu leo ni mchana, nikamwambia OCD, una askari wangapi? Akasema kama 10. Nikasema askari wako wote wa wilaya hii? Akasema kama 50 na kitu. Pale kuna jeshi la uhifadhi, kuna TANAPA. Kamishna wa TANAPA, una askari wangapi? Akasema 21. Waje. Power. Kuna mapori ya hifadhi tengefu mawili, kuna Ruganzo Tongwe na Igombe. Manager, mna maaskari wangapi? Mmoja akasema 16, mimi 18. Wote waje. Mkurugenzi, tuletee magari. Kila mmoja atoke na silaha. Tukawa na askari karibia 77. Twende. Huyu mtu tusipomdhibiti leo, mnajua maana yake ni nini? Atakuja hata kunishika Tanganyika jeki, mimi mkuu wa wilaya hapa. Nikasema OCD, tusaidie kitu kimoja. Uzibe, weka traffic pale Urambo, weka traffic kule Nguruka, gari isipite kwenda Kigoma wala isiingie Tabora, isitoke Tabora kupita Urambo kwenda Kaliua, zibaki hapo. Weka traffic kule njia ya kwenda kule Kahama pale Kashishi kwa wale watu wa Kaliua, gari zisipite kwenda Kahama wala zisiingie Kaliua. Weka kule Mpanda, gari zisitoke Mpanda wala zisipite kwenda Mpanda. Tudhibiti hawa watu. Viongozi wenzangu wote zimeni simu. Foleni ilitoka Urambo mpaka hapa Tabora. Nilikuta mkuu wa mkoa, nilifanya makosa lakini ya maana. Nilikuta mkuu wa mkoa amenipigia message call karibia 102. Niliogopa hata kumpigia simu. Lakini wale majambazi walichokipata, wale wakaliwa, si mnalala ng'ombe ziko nje.